Sana msikilizaji katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 12, tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa ameweka katika pipa lenye maji ya baridi kweli kweli. Akafunikwa na mfuniko, ikatobolewa sehemu ndogo ya kupitisha hewa. Matayo Murumbi akiwa huko ndani akaendelea kuwaza. E Mungu, naomba nipe nguvu ya kuhimili mateso ya makali. Kama nitafariki kabla sijatimiza malengo yangu, naomba unisamee makosa yangu yote. Unifutie adhabu zake na unikaribishe katika ufalme wako. Najua kwamba nimekukosea sana. Nimetenda dhambi nyingi sana. Nimevunja amri zako. Pamoja na yote nimekukosea sana, lakini kuna jambo moja tu ambalo naamini kabisa nimelifanya kwa ukamilifu mkubwa sana. Nimeipenda nchi yangu Tanzania kwa moyo wangu wote, sijawahi kabisa kuisaliti. Akafanya maombi kimya kimya na kushindwa hata kuendelea baada ya muwasho kuzidi, huku akishindwa kujikuna kwa kuwa mikono yake ilikuwa imefungwa kwa nyuma. Je, ni kweli Khalid Zarawi hakuwahi kuwa kiongozi katika kundi la Abu Hafsi Ali Masri Brigades? Akajiuliza akiwa ndani ya maji. Mossad ndo alipo taarifa zile nizitumie. Je, walinipa bila kufanya uchunguzi na kuwa na uhakika nazo? Hapana, wasingeweza kabisa kunipa taarifa ambazo hawana uhakika nazo. Naamini kabla ya kunipa taarifa zile nizitumie, lazima walikuwa wamekwisha fanya uchunguzi wa kutosha kujiridhisha kuhusu Khalid Zarawi. Kama ni hivyo, kwa nini basi hawa jamaa wanaendelea kuweza kusisitiza kwamba mimi si Abu Zarawi? Yawezekana kwamba kuna kitu tayari ambacho ameshagundua na ndio maana wanataka kufahamu mimi ni nani. Nimejileta mimi mwenyewe katika mdomo wa mamba. Sielewi ni upi mkweli kati ya Mossad na hawa jamaa. Kitu cha muhimu ni kuendeleza tu msimamo wangu ule ule, hata kama wakinitesa vipi au hata kama wakitishia kuniua, lazima niendelee kusisitiza tu kwamba mimi ni Abu Zarawi. Akawaza Matayo. Watu hao ni akina nani? Fatuma yuko wapi? Nawari yuko wapi? Akaendelea kujiuliza maswali. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 13. Mtunzi wa simulizi hii tamu kweli kweli anaitwa Patrick CK. Director wetu ndiye anayekusimulia. Nakumbusha tu kwamba ndani ya SMix App na kunapata simulizi zetu kwa namna moja bomba sana. Yaani unapoanza kuipata huna haja ya kulipia kuanzia mwanzo huko nyuma. Unalipia tu sehemu ambazo unazihitaji, yani kutokea hapa sehemu zinazofuata. Zimetenganishwa huko ndani ya SMX App. Lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unakuwa unapata simulizi zetu bure kabisa, unasubiria tu katika ratiba za kutoka kwa simulizi husika. Kama unatumia iPhone basi ukicheck kupitia 0677062012 unapata huduma ile ile ambayo ungeweza kuipata kupitia SMX App. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Ilikuwa hivi msikilizaji. Wakati Matayo akiwa katika pipa lililojaa maji ya baridi yenye kuwasha, upande wa pili wa nyumba ile Nawari naye alikuwa yupo katika mateso makali pia. Mwili wake ulikuwa umechafuka damu. Wanawake watatu wenye sura za kikatili walikuwa wanaongoza mateso yale. Alikuwa amevuliwa nguo zote na kubaki mtupu. Kwa nini lakini mnanitesa namna hii? Akauliza Nawari. Tunataka kujua Israeli walifahamu vipi mahala alipo Amari Nazari. Kwa miaka mingi sana wamekuwa wakimtafuta Amari, lakini walishindwa kabisa kugundua mahala alipokuwa anaishi na baada ya shambulio la bomu jijini Jerusalem. Lakini walishindwa kugundua mahala alipokuwa anaishi hadi baada ya shambulio la bomu jijini Jerusalem. Akauliza mmoja wale wanawake aliyekuwa anaongoza yale mateso. Alikuwa na mikono iliyokuwa imejaa na sura ya kikatili kweli kweli. Nimekwisha eleza sifahamu walifahamuje kuhusu Amari, akajibu Nawali. Nawali, umetueleza kwamba umeishi kwa muda wa miaka kadhaa na Amari Nazari, lakini kwa muda huo wote uliokaa naye Israeli hawakuweza kabisa kutambua mahali alipo Amari, lakini amekuja huyo mtu anaitwa Abu Zarawi na Amari ameuawa. Tueleze ukweli kuhusu huyu mtu, kwani sisi tayari tumekwisha fahamu kuwa jina lake analotumia sio jina lake halisi. Sikuwahi kuwa katika ngazi zote zile za uongozi wa Amari Nazari Brigade, sivyo siwezi kabisa kufahamu chochote kile kuhusu huyo mtu mnayemsema nyie. Nilitambulisha kwake kama Abu Ali Zarawi, kama na jina jingine mimi siwezi kujua, akasema Nawali. Baada ya kunusurika katika shambulio lile la Israeli, kwa nini ulimpeleka Abu Zarawi kwa Fatuma? Abu Zarawi aliniokoa na alikuwa anahitaji kuonana na Habiba Jawadi. Sikufahamu mahala ninakoweza kupata taarifa za Habiba Jawadi na ndio maana nikawa nimempeleka kwa Fatuma. Ulifahamuje kama Fatuma anamfahamu Habiba Jawadi? Akauliza yule mwanamke. Mimi na Amari tulifika nyumbani kwa Fatuma mara kwa mara, na hata Fatuma pia alikuwa akifika katika makazi yetu, na nilianza kuhisi labda wana mahusiano ya kimapenzi, na niliwahi kabisa kumuuliza, akasema kwamba Fatuma humletea maagizo kutoka kwa Habiba Jawadi, na ndio maana nikawa nimeenda kwake nikijua lazima tu atakuwa anamfahamu Habiba Jawadi na anaweza kutusaidia kufika kwake.
Nawali, uko na sababu yote ya kutaka kuonana na Habiba Jawadi, bali huyu jamaa Abu Zarawi ndiye aliyekuwa amekupa shinikizo la kutaka umsaidie aweze kuonana na Habiba Jawadi. Huyu mtu taarifa alizokuwa amezitoa kwamba anaitwa Abu Zarawi si taarifa za kweli, hivyo nataka utueleze ukweli, huyu mtu ni nani na kwa nini akakuokoa wewe peke yako? Kama aliweza kumtoa Amari Nazari gerezani, kwa nini alishindwa kuweza kumuokoa kutoka katika shambulio la Israeli? Hebu tueleze ukweli tafadhali, ama sivyo mateso yataendelea hadi pale utakapokuwa umesema ukweli. Sifahamu chochote kuhusu Abu, sifahamu kama amedanganya jina lake, akasema Nawali. Yule mwanamke akamnong'oneza mmoja wa wale wanawake ambaye alikuwa naye mle ndani. Akatoka na baada ya dakika chache akarejea akiwa na mbwa mkubwa. Nawali, huyu mbwa hapa amepewa mafunzo maalum na nitakapompa maelekezo ataanza kuingilia. Na mimi utapenda kitu kama hicho kikutokee, na hata sisi pia hatupendi kabisa kufanyia kitu kama hicho, lakini kwa kuwa umeshindwa kuonesha ushirikiano kwetu, basi hatuna budi kuweza kutumia njia hii. Nitakutaka kwa mara ya mwisho kabisa utueleze kuhusu huyu mtu anayejiita Abu Zarawi ni nani? Akauliza yule mwanamke. Naomba tafadhali msinifanyie hivyo jamani, mimi ni mwanamke mwenzenu. Nimekwishaeleza kwamba huyu mtu mimi simfahamu vyema. Nilitambulishwa kwake kama mtu aliyemsaidia Amari kutoka gerezani na toka hapo tulimfahamu kama mwenzetu. Sifahamu chochote kile kama jina hilo si lake. Akasema Nawali na kutandikwa kofi kali, kisha mwanamke yule akawaelekeza wale wanawake wengine wawili wamshike vyema Nawali, wakamuinamisha tayari kuingiliwa na yule mbwa. Nafasi ya mwisho, tueleze kuhusu Abu Zarawi. Akafoka yule mwanamke. Nawali alikuwa akimwaga machozi tu. Jamani, msinifanyie ukatili wa namna hii. Nitahesabu mpaka 3 na kama bado hautakuwa tayari kutueleza chochote kile, nitamwamuru mbwa huyo kuingilia. Akasema yule mwanamke. Moja. Akaanza kuhesabu na Nawali ambaye alikuwa mtupu alikuwa ameshikwa barabara huku akilia. 2. Akaendelea kuhesabu. 3. Akasema na kukunja sura, akamshika yule mbwa akampa maelekezo na kumwachia. Yule mbwa ambaye alimlukia Nawali kwa nyuma, na kabla hajafanya chochote kile Nawali akalia kwa sauti. Nitasema, nitaeleza kila kitu, akasema Nawali, na yule mwanamke akamuondoa yule mbwa. Nawali alikuwa akilia kwa kihema kwa kasi kweli kweli. Haya, tueleze, akasema yule mwanamama. Tafadhali muondoeni huyu mbwa haraka sana ndani, akasema Nawali huku akiwa anatetemeka. Haondoki humu ndani. Utakaposhindwa kutueleza ukweli kuhusu Abu Zarawi, ataendelea na kazi yake, akasema yule mwanamama. Na Nawali akavuta pumzi ndefu, mara mlango ukafunguliwa na jamaa mmoja kaingia ndani. Amefunguka? Akauliza yule jamaa. Bado, ila anataka kutueleza ukweli. Abdel amesema kwamba mpeni mapumziko kwa muda, mliwekeni katika maji hadi baadaye, akasema yule jamaa. Nawali akachukuliwa na kuingizwa katika pipa la maji yanayowasha, kisha mfuniko ukafunikwa na watu wale wakatoka, wakamwacha Nawali akiwashwa ndani ya maji. Paris, Ufaransa. Ndani ya chumba kikubwa chenye kuta zilizopamba kwa nakshi mbalimbali za kupendeza, Devota Adolf alikuwa amekaa ofisini huku akiwa yupo katika meza ndogo, mbele yake kukiwa kuna chupa ya mvinyo na mkononi alikuwa na sigara inayotoa moshi. Alivuta mkupuo mmoja wa sigara akapuliza moshi, alafu akainua glasi akanywa funda moja la mvinyo. Lazima nijipongeze tu kwa kazi kubwa niliyoifanya hadi sasa. Haikuwa kazi nyepesi kuandaa mpango wa kuisambaratisha Afrika Mashariki. Kila kitu kimekaa sawa na kesho Melania Davis anaingia Tanzania tayari kuweza kuanza kazi, kufanya kazi rasmi. Kwa mbali naanza kuhisi harufu ya Ikulu. Yaani dunia itashangaa sana pale nitakapokuwa nimetangazwa rais mpya wa Tanzania. Nitaibuka kutoka kusikojulikana tu na kuingia ndani ya jumba lile. Hii imekuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana na lazima tu niitimize. Akawaza Devota akivuta mkupuo mkubwa na kupuliza moshi mwingi na kumbukumbu ikamjia kichwani. Dar es Salaam, Tanzania, miaka 3 iliyopita. Gari aina ya Land Cruiser V8 liliwasili katika makazi ya Devota, likafunguliwa geti na kuingia ndani. Devota ambaye usiku huu alikuwa amependeza vilivyo, akatoka ndani na kuingia katika gari lile likaondoka. Kutoka katika makazi yake, safari iliishia katika makazi ya balozi wa Ufaransa nchini Tanzania, Rafael Bagari. Gari lilisimama karibu kabisa na kibaraza cha nyumba ile, na balozi Rafael tayari alikuwepo nje ya nyumba yake kumpokea Devota. Mlinzi akamfungulia Devota mlango, akashuka na balozi akampokea. Devota, karibu sana, akasema balozi Rafael. Ah, nashukuru sana mheshimiwa balozi, akasema Devota. Balozi akamuongoza hadi ndani akamtambulisha kwa familia yake. Baada ya dakika 20 akawasili tena mtu mwingine ambaye alitambulishwa kwa Devota kama Emmanuel Antoine. Wote wakaungana pamoja kwa chakula cha usiku, kisha balozi Devota na Emmanuel wakawa na mazungumzo, hivyo wakaenda bustani. Bila kupoteza muda, balozi akafungua mazungumzo. Devota, nashukuru kwa kukubali mwaliko wangu na kufika hapa, akasema. Hata mimi nashukuru sana kwa kunialika hapa kwako. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kukutana mimi na wewe, Akasema Devota, ni kweli ni mara ya kwanza kukutana, hata hivyo mimi si mzungumzaji, nitamwachia Bwana Emmanuel hapa aweze kuendelea. Akasema Balozi Rafael, jina langu mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Emmanuel Antoine. Natokea Ufaransa na nimekuja hapa mahususi kuzungumza nawe Devota. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Kwa miaka mingi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ipo katika mapigano yasiyokwisha. Vikundi vya waasi vilikuwa vikiibuka kila uchao na kupambana na majeshi ya serikali. Kulikuwa na makundi mengi sana kama vile Alliance of Democratic Forces of the Liberation of Congo, Armed Forces of Congress People, Banamura, Bundu dia Kongo, Congress National Liberation Front, Forces for Renewal, Mai Mai, March 23 November, Movement for Liberation of the Congo, National Congress for the Independence of the People, Patriotic Forces for Liberation of Congo, Patriotic Resistance Front of Ituri, Popular Front for Justice in Congo, Rally for Congress Democracy, Rally for Congress Democracy, Goma, Resistance Patriots of Congo, Revolutionary Movement of Congo, Union of Congress Patriots. Haya ni makundi machache tu ambayo nimeweza kuyataja, lakini yalikuwa ni mengi sana. Kwa sasa hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetulia na hakuna tena makundi ya waasi wala vita. Hata hivyo, umewahi kujiuliza kwa nini makundi yote haya niliyokuwa nimeyataja yalikuwa yakitokea nchini Kongo? Kundi moja lilipotokea basi likawa limeibuka kundi jingine. Jibu ni jepesi tu kwamba makundi haya yalikuwa yanaanzishwa kwa malengo maalumu, na kinachosababisha haya yote kutokea kwa sababu nchi ya Kongo ina utajiri mkubwa sana wa madini adimu kabisa duniani ambayo yanahitajika mno katika viwanda. Karibu makundi yote yaliyoanzishwa ili kupambana na serikali hudhaminiwa mataifa nje na kupewa silaha na zana za kijeshi, na wanufaika waga ni viongozi wa makundi hayo, huku wapiganaji na wananchi wakibaki maskini. Ziko faida ambazo zinapatikana kutokana na mapigano hayo yanayoendelea huko nchini Kongo. Nchi zinapata masoko ya kuuza silaha na vile vile kujipatia malighafi kama vile madini adimu kabisa, maliasili za misitu na kadhalika. Nataka nikili nchi yetu pia ni moja kati ya nchi ambazo zimefaidika sana na uwepo wa migogoro isiyokwisha katika nchi ya Kongo. Akatulia kidogo alafu akaendelea. Rais Patrice Yanga ambaye ameingia madarakani mwaka uliopita amefanya kitu ambacho dunia haikuwa imekitegemea kabisa. Mara tu baada ya kuingia madarakani, Rais Patrice amekuwa na mazungumzo na makundi ya waasi na kwa pamoja amekubaliana kuweka silaha zao chini na kuacha mapigano na kujenga upya nchi yao. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika nchini Kongo. Makampuni mengi yaliyokuwa yamewekeza nchini Kongo katika sekta ya madini yamefurumushwa na wametafutwa wawekezaji wengine wapya. Kiujumla, nchi ya Kongo imeanza kupiga hatua kiuchumi. Kupatikana kwa amani na mabadiliko makubwa ambayo yaliyofanyika katika kusimamia rasilimali za Kongo zimetuathiri sisi mataifa makubwa, ambapo kwa kiasi kikubwa tulikuwa tukitegemea rasilimali hizo kutokana na mapigano ya serikali na vikosi vya waasi. Na sasa mshirika mkubwa wa Kongo ni China, na ndio ambaye anauziwa madini muhimu yanayohitajika sana katika utengenezaji wa vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Akanyamaza kwa muda, akamtazama Devota. Tunahitaji malighafi kwa viwanda vyetu vya kutengeneza vifaa vya kielektroniki ambavyo ni madini. Ni China pekee ambayo inapata kiasi kikubwa cha madini hayo kutoka Kongo, hivyo tunataka kutafuta njia ya kutuwezesha kuweza kupata tena madini hayo kutoka Kongo. Njia pekee ambayo inaweza kutuhakikishia kupata tena mafuriko ya madini ni kuanzisha tena machafuko. Pale amani itakapopotea ndipo nasi tutakapokuwa tumeingia na kupeleka vikosi vya kulinda amani. Tunawezaje kuivuruga amani ya Kongo? Hilo ni swali ambalo limetuleta hapa kwako kuweza kutafuta majibu. Akasema Emmanuel na kunyamaza. Mimi si raia wa Kongo, sina mahusiano yoyote na Kongo, akasema Devota. Nimekuja kwako kwa sababu tuna mpango mkubwa sana wa kuweza kuvuruga amani na kuleta machafuko tena Kongo. Na wewe ndiye ambaye utakayeongoza mpango huo. Akasema Emmanuel, na Devota akapatwa na mshangao. Mimi? Akauliza Devota. Ndio. Wewe ndiye ambaye tumekuchagua uongoze harakati hizo za kuleta tena machafuko Kongo. Emmanuel, nadhani umekosea kunichagua mimi niwafanyie kazi hiyo. Mimi sina uwezo wote wa kuweza kuvuruga amani na kuleta machafuko nchini Kongo. Akasema Devota. Devota alihofu, sijakosea kuja kwako na wala hata hatujakosea kukuchagua. Tulihitaji mtu ambaye anaweza kaifanya kazi hiyo kwa ufanisi, na wewe umetokea kuwa na sifa za mtu ambaye tunamhitaji, akasema Emmanuel. Sifa zipi? Akauliza Devota. Tumefanya utafiti wetu na tumegundua historia yako inaonyesha kwamba uliwahi kulipukiwa na bomu nchini Kenya na kupoteza familia yako, ukapelekwa nchini Marekani ambako ulipatiwa matibabu na baadaye ulipata mafunzo ya kijasusi. Ulifanya kazi na idara ya kupambana na ugaidi ya Marekani na rekodi zinaonyesha kwamba ulifanya vizuri sana, na baadaye ulikuja Tanzania na taarifa tulizonazo ni kwamba unaongoza idara ya siri ya usalama wa nchi wa ndani. Akasema Emmanuel, na Devota akabaki ameduaa.
Tuishie hapo Devota, tunafahamu kila kitu kuhusu wewe. Hivyo tunataka uandae mpango ambao utaifanya nchi ya Kongo iweze kuzama tena katika machafuko, na vile vile mpango ambao utaweza kuisambaratisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Emmanuel, hapana, siwezi kufanya hivyo, akasema Devota. Unaweza Devota. Nisingeweza kuja kwako kama sina uhakika kwamba unaweza kufanya hilo jambo. Usihofu, tunajua kitu ambacho tunachokitaka ukifanya ni cha hatari kubwa, lakini malipo yake ni makubwa pia. Umeandaliwa jumba kubwa la kifahari jijini Paris. Kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinaweza kukuwezesha wewe ukaishi kifahari miaka 15 bila kufanya kazi yote ile. Kama itoshi, kila mwezi utakuwa unapokea 2% ya madini yatakayokuwa yanapatikana kutoka nchini Kongo. Hayo ni machache tu ambayo tuko tayari kabisa kukupatia, lakini yako mengine mengi tu, akasema Emmanuel. Na Devota akabaki kimya kwa muda wa dakika 3 hivi hadi Emmanuel alipomshtua. Devota, nahitaji kusikia maoni yako, akasema Emmanuel. Sihitaji hivyo vyote ulivyovitaja, akasema Devota, na Emmanuel akashangaa sana. Devota, wewe ni binadamu wa kwanza kukataa utajiri mkubwa sana kiasi hicho, akasema Emmanuel. Nahitaji kitu kingine, akasema Devota. Nini ambacho unahitaji? Akauliza Emmanuel. Ndoto yangu kubwa ni kuingia katika siasa. Nataka nishike madaraka makubwa. Nataka niwe rais wa Tanzania. Kama mnaweza mkanisaidia katika hilo, mimi pia nitakuwa tayari kabisa kuwasaidia katika mpango wenu, akasema Devota, na Emmanuel akatabasamu. Devota, huyu mwanamke wa kipekee kabisa. Wanawake wengi aina yako wamechagua pesa na mali nyingi, lakini wewe umekataa hivyo vyote na umechagua madaraka. Ninakupongeza sana kwa hilo. Ni kuweke wazi kwamba asilimia kubwa ya siasa za bara la Afrika zinashinikizwa kutoka nje. Nchi nyingi za magharibi kwa sasa hivi zimewekeza katika siasa za bara la Afrika kwa kutafuta wagombea wao na kuwasaidia kuwaweka madarakani ili wawe na manufaa kwao. Wanafanya hivyo kutokana na utajiri mkubwa sana wa bara hili. Kumekuwa na wimbi visala la mapinduzi barani Afrika. Unadhani basi ni kweli wananchi ndio wanaanzisha mavuguvugu hayo ya kuwatoa viongozi madarakani? La hasha. Wapo watu ambao huanzisha vuguvugu hizo na kuwashawishi wananchi kwa ahadi ya maisha bora kama wangeweza kufanikiwa kuwatoa viongozi wao madarakani. Na wananchi kuto kujua kwa kilicho nyuma ya pazia, huingia mitaani kuandamana, lengo lao hutimia, lakini hakuna mabadiliko ambayo yanatokea katika maisha yao kama walivyokuwa wameahidiwa. Sitaki nikupe mifano, wewe mwenyewe kabisa unafahamu kinachoendelea barani Afrika hivi sasa. Nimekwambia hayo ili tu upate picha kwamba siasa za bara la Afrika zimetawaliwa na nchi kubwa na wao huamua nani awe rais. Vyama pinzani hupewa sapoti kubwa sana kwa kuanzisha vurugu, kuwahadaa wananchi waione serikali yao kwamba haifai na mambo mengine mengi tu. Devota, itoshe tu kusema kwamba sisi mataifa makubwa tunalitawala bara la Afrika, lakini si moja kwa moja kama ilivyokuwa enzi zile za ukoloni, bali tunatawala kwa kuwatumia Waafrika wenyewe, tena wazao wa nchi hiyo. Kujibu ombi lako, sisi hatuna tatizo na ombi lako. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo bado siasa zake hazijaweza kuingiliwa na mataifa ya nje kiasi cha kuweza kuthubutu kuwachagulia nani awe rais wa nchi, lakini kwa kuwa umeliomba, tutaanza kulifanyia kazi, kwani uwezo tunao. Nitaliwasilisha ombi lako kwa wenzangu na tutaanza kulifanyia kazi. Halitakuwa jambo la haraka, kwani lazima kwanza tuanze kujipenyeza taratibu katika siasa za nchi, akasema Manuel. Kumbukumbu ile ikamfanya Devota atabasamu, akamimina mvinyo na kunywa. I chose power over money. Hivi sasa ningelikuwa ni mtu tajiri mno kwa ahadi zile ambazo niliahidiwa, lakini mimi ndoto yangu kubwa ni siku moja kuingia ndani ya ile jumba jeupe pale kandoni mwa bahari. Nataka niwe kiongozi wa watu zaidi ya milioni 50. Nataka watu hasa wanaume wanaowadharau na kuwaona wanawake ni viumbe dhaifu waione nguvu ya mwanamke pale nitakapokuwa nimetoa madaraka. Nafurahi baada ya maandalizi ya muda mrefu kupanda na kushuka kwingi, lakini sasa mipango imeanza kwenda vizuri na ninaelekea katika kutimiza ndoto yangu, na siku moja nitaitwa Mheshimiwa Rais Devota Adolf. Akawaza na uso wake ukajenga tabasamu kubwa, akainua glasi yake akanywa tena funda jingine kubwa, halafu akasimama. Sipati picha siku hiyo, nimeshika kitabu cha dini katikati ya maelfu ya watu wa Tanzania. Mimi Devota Adolf naapa kwamba. Akatolea mawazoni na simu yake ilipoita akaichukua na kutazama aliyekuwa amempigia alikuwa ni Edwin Mbeko. Akaipokea haraka sana. Hello Edwin, akasema Devota. Madam, habari za huko? Huku kwema kabisa, unasemaje? Nimekupigia kujulisha kwamba leo nilikuwa na mazungumzo na rais. Kikubwa nasisitiza kwamba kipaumbele cha SNSA kwa sasa hivi iwe ni kuhakikisha kwamba mkutano wa kimataifa wa wake za marais unafanyika kwa amani na utulivu. Nimemhakikishia kwamba hakutakuwa na tatizo lolote hilo. Akasema Edwin, safi sana Edwin kwa kunipa taarifa. Melanie anatarajia kutoa kesho hapo Tanzania, hivyo basi hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Wewe ndiye ambaye utakayekuwa msimamizi wake mkuu kwa upande huo, na kama kuna chochote kile kitashindwa kwenda vizuri, basi lawama zitakuwa ziko juu yako wewe. Usijali madam, maandalizi ni makubwa na hakutakuwa na tatizo lolote lile.
Kila kitu kiko vizuri, akasema Edwin. Edwin, operation hii ni muhimu sana na hakuna makosa yatakayotakiwa kufanyika. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Liweke hilo katika akili yako na uliimbe kila siku katika mdomo wako. Umenielewa lakini? Nimekuelewa madam, usihofu. Kuna shida nyingine yote ile, fedha au kitu chochote kile? Hakuna madam, kila kitu kipo na kama nitahitaji kitu basi nitakujulisha. Asante Edwin, akasema Devota na kukata simu. Upande mwingine msikilizaji, mashuka yote na mito vilivyokuwa kitandani vilianguka chini kuashiria kwamba kulikuwa na shughuli pevu iliyofanyika mle chumbani. Mwangaza ulikuwa hafifu na mziki wa ala ulisikika kwa mbali. Kitandani Gosugosu na Melanie Davis walikuwa wamejilaza wakijipumzisha baada ya mtanange mzito. Melanie alikuwa anachezea kifua cha Gosugosu. Gosugosu, sijui nikueleze nini mpenzi wangu kwa raha ambazo unanipatia. Napenda kufanya mapenzi na haijawahi kutokea hata siku moja nikatosheka na kusema basi, lakini kwako wewe natosheka hadi nasema basi. Wewe ni wa kipekee kabisa. Akasema Melanie na Gosugosu akatabasamu huku akiwa anazichezea nywele ndefu laini za Melanie. Nakwambia kweli Gosugosu, hakuna mwanaume ambaye aliwahi kutembea na mimi akanilizisha zaidi yako. Nimekupata na sitaki kupoteza tena. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie Gosugosu, lakini naomba usishtuke wala usikasirike. Niambie chochote Melanie, usiogope. Akasema Gosugosu. Melanie akavuta pumzi ndefu kisha akasema, kama nilivyokuambia kwamba nimehangaika kwa muda mrefu sana kukupata mtu kama wewe na nimefanikiwa kuweza kukupata, hivyo sitaki kukupoteza. Nataka mimi na wewe tuishi miaka mingi. Akanyamaza na kumtazama Gosugosu huku akiwa anamkumbatia na akambusu. Nataka tufunge ndoa, akasema Melanie na kukilaza kichwa chake katika kifua cha Gosugosu. Zilipita dakika 5, Melanie aliinua kichwa chake na kuuliza, umenisikia Gosugosu? Nimekusikia, lakini nilikuwa natafakari jibu gani nikupe. Hujapendezwa na wazo langu? Don't you love me Gosugosu? Akimaanisha kwamba unipendi. Wazo lako si baya, na kuhusu kukupenda usiwe na shaka. Nakupenda mno Melanie, lakini imekuwa ni haraka sana. Kwa nini tusipe muda swala hili? Come on Gosugosu. Nini ambacho kinakuogopesha? We have everything in life. Sisi ni matajiri wakubwa sana. Kwa nini sasa tuendelee kusubiri? Nataka nikuweke juu sana Gosugosu. Nataka nikuamini uwe ndiye taa yangu mimi kuweza kuniongoza, au ni msimamizi wangu wa kila kitu kuanzia mwili wangu hadi biashara. Nataka tufunge ndoa, tuwe mwili mmoja, tuishi pamoja, tupate watoto, akasema Melanie. Melanie, mpenzi wangu, nakupenda sana. Kwa mimi mpaka leo sijaamini kama kweli nimeweza kupata malaika kama wewe, na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa kuleta katika maisha yangu. Kwa muda mfupi niliokuwa na wewe, nimepata furaha ajabu sana ambayo sijawahi kabisa kuipata maisha. Kunitaka tufunge ndoa kutuonyesha kwamba namna gani jinsi unavyonipenda, na natamani sana kusema ndio kwa ombi lako hilo, lakini kuna mambo ambayo yananifanya nisite kusema ndio. Nini kigumu Gosugosu? Una mwanamke mwingine tayari? Hapana, sina mwanamke mwingine. Nini basi ambacho kinakupa ugumu Gosugosu kama huna mwanamke mwingine? Akauliza Melanie. Melanie, kinachonipa wasiwasi ni historia yangu ya huko nyuma ambayo inanifanya nihofie kusema ndio, kwani inawezekana huko mbele nisiwe mume mzuri au baba mzuri kama tukiweza kufanikiwa kuwa na mtoto, akasema Gosugosu. Nieleze tafadhali, kwani mapenzi yetu ni ya wazi kabisa na hakuna kufichana kitu, akasema Melanie. Na Gosugosu akafumba macho akatafakari kwa muda na kumueleza Melanie historia yake, namna alivyochukuliwa akiwa mtoto mdogo na kupelekwa msituni kupigana vita. Da, pole sana Gosugosu. Sikujua kama eti historia yako iko namna hii, akasema Melanie huku macho yake yakilengwa na machozi. Hiyo ndo sababu kwamba inanifanya mimi hadi sasa hivi nisiwe na mke na au watoto. Ninahofia naweza nisiwe mume au baba mzuri, akasema Gosugosu. Gosugosu, pamoja na hayo yote ulionieleza umeyapitia, lakini sasa hivi yamekwisha. Wewe ni Gosugosu mpya. Ninakupenda vile ulivyo. Sijali umewahi kuwa watu wangapi, lakini ninataka kuwa na wewe. Niko tayari kabisa kuvumilia kila kitu hata kama hautakuwa mume mzuri, kwa sababu nakupenda sana Gosugosu. Na lengo langu ni ili tutakapokuwa tumefika Dar es Salaam tayari niweze kuishi nawe pamoja. Hata hivyo siwezi kabisa kukuharakisha kufunga ndoa, ila nitakuomba ulitafakari jambo hili kwa kina na unipe jibu. Niko tayari kabisa kusubiri jibu lako hata kama itachukua miaka, kwa sababu wewe ndiye mwanaume wa pekee kabisa kwangu, akasema Melanie. Asante sana Melanie kwa kunionyesha kwamba namna gani unanipenda hadi kuamua kutaka kufunga ndoa na mimi. Asante pia kwa kunipa muda ili niweke sawa akili yangu kwa jambo hili kubwa, na nakuahidi kwamba pale nitakapokuwa niko tayari nitakujulisha tu, akasema Gosugosu, na Melanie akamkumbatia akambusu. Nitatumia kila njia hadi nikuweke katika chupa niwe na kuamuru kufanya kitu chochote na utatii. Nataka niwe mfalme wako na wewe uwe mtumwa wangu, kila nitakachokutuma lazima ukifanye, akawaza Melanie. Riyadh, Saudi Arabia.
Mlango ulifunguliwa na wale jamaa wakaingia tena ndani ya kile chumba ambapo Matayo alikuwa amewekwa katika pipa. Watu wawili wakamnyanyua na kumtoa, akamtupa chini na kumwagia maji ya baridi kwa kutumia mpira. Matayo hakuwa na nguvu na mwili wake ulikuwa umevimba kutokana na ile kemikali ya kuwasha. Baada ya kumwagiwa maji akapelekwa tena katika kile chumba cha mahojiano, akafungwa katika kiti. Nadhani tayari umepumzika vya kutosha na sasa hivi tunaanza awamu ya pili. Tueleze wewe ni nani? Usiniambie wewe ni Abu Zalawi, kwani Abu Zalawi ni huyo hapa ambaye tunalo faili lake hapa. Akasema Abdel Fatah. Matayo akavuta pumzi ndefu na kusema mimi ni Akashindwa kuongea na kuinamisha kichwa. Abdel Fatah akamnasa kofi zito. Tafadhali zungumza, akafoka Abdul. Mimi ni Abu Zalawi. Hata mkiniua bado hamtaweza kubadili jina langu. Nimechoka sasa kuteswa bila kujua kosa langu. Naomba mniue kwani sikuja hapo kwa ubaya. Nataka nimjulishe tu Habiba Jawadi kuhusu mahala alipo Edgar Kaka. Kama mnafahamu kwamba mnaweza kumfikishia ujumbe wangu kwamba Edgar Kaka yuko katika hospitali moja hivi jijini Tel Aviv na ni mgonjwa sana. Hicho ndicho kilichonifikisha hapa, lakini badala yake mnanitesa bila kosa. Naomba mniue, niko tayari. Akasema Matayo, na Abdel Fatah akamtandika ngumi nzito na damu nyingi ikaanza kumtoka mdomoni. Wakati akijiandaa kurusha ngumi nyingine, mara mlango ukafunguliwa na jamaa mmoja hivi akamuelekeza kwamba kuna simu yake ya muhimu sana. Abdel akatoka na kuacha watu wale wakiendelea kumpiga Matayo. Baada ya dakika 3 Abdel akarejea akawataka wasiendelee kumpiga Matayo. Akaelekeza kwamba mfungue na kumvalisha kanzu ya kijivu na kumuingiza katika gari akiwa amevalishwa mfuko kichwani na gari lile likaondoka. Baada ya mwendo wa saa moja gari lile likaingia katika nyumba fulani hivi, kisha haraka haraka Matayo akashuka na kuingiza ndani ya ile nyumba, akapelekwa katika chumba akalazwa katika kitanda na ule mfuko uliofunikwa kichwani ukatolewa, akajikuta yupo katika chumba chenye vifaa vingi vya hospitali. Macho yake yakaanza kupunguza taratibu nguvu ya kuona, na kitu cha mwisho kabisa alichokiona ni sura ya mwanamke aliyevaa koti jeupe akimwinamia, akamsemesha, lakini Matayo hakuweza kufumbua mdomo wake kujibu chochote. Mtaalamu Matayo alifumbua macho na kujikuta katika chumba kizuri kilichosheheni vifaa mbalimbali vya matibabu. Alikuwa amelala juu ya kitanda cha wagonjwa na mkononi alikuwa na mpira wa chupa ya maji ambayo ilikuwa inaning'inia tu katika chuma. Kulikuwa kuna mashine kadhaa zilizoonyesha mifumo mbalimbali ambayo ilikuwa ikifanya kazi katika mwili wake. Nimeletwa hospitali, akawaza na kujaribu kujigeuza, lakini alihisi maumivu katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Walinitesa sana wale jamaa, wameniumiza kila sehemu yani. Akawaza na kujaribu kujiinua ili akae kitandani, lakini mgongoni kote alikuwa na vidonda vilivyosababishwa na kipigo alichokuwa amekipata. Watu hawa watakuwa wamegundua kwamba mimi si Abu Zalawi, na ndio maana walinitesa sana ili waeleze mimi ni nani. Inawezekana tayari wamekwisha fahamu kwamba mimi ni pandikizi na ni sababu ya Amar Nazari kuuawa na Israeli. Natakiwa kuweza kutafuta namna ya kuweza kujiokoa tu kutoka kwa hawa jamaa haraka sana, asivyo taniua. Walinileta baada ya kuogopa kwamba ningeweza kupoteza maisha. Hii ni fursa ambayo natakiwa kuweza kuitumia kutoroka. Na hali yuko wapi? Siwezi kuondoka hapa nikamwacha, lazima nijue mahali alipo ili niondoke naye. Nitafuta namna nyingine ya kuweza kumtafuta Habiba Jawad. Akawaza Matayo, na mara mlango ukafunguliwa na akaingia mwanadamu mmoja hivi ambaye alikuwa amevaa koti jeupe la kidaktari. Alikuwa ameongozana na muuguzi mmoja na watu wawili wenye silaha. Yule daktari akawaambia yule jamaa wenye silaha kwa lugha ya Kiarabu kwamba atoke nje, na kisha akamsogelea Matayo. Naitwa Abiha Saif, ndiye daktari ambaye ninayekuhudumia. Nataka kujua kwamba unajisikiaje. Akauliza Dr. Abiha kwa sauti laini. Nahisi maumivu makali sana kila sehemu ya mwili. Nimeumizwa sana. Kichwa kinaniuma mno. Akasema Matayo, pole sana. Akasema Dr. Abiha na kumweleza muuguzi kuondoa ile chupa ya maji aliyokuwa ametundikiwa Matayo ambayo ilikaribia kumalizika na kumweleza kwamba akalete dawa fulani. Uliletwa hapa jana usiku ukiwa hujitambui. Nashukuru kwa sasa hivi hali yako inaendelea vizuri. Akasema Dr. Abiha huku akitazama mashine ya kuonyesha mwenendo wa mapigo ya moyo. Akachukua kiti na kuketi karibu na kitanda cha Matayo. Jina lako nani? Akauliza Dr. Abiha. Naitwa Abu Zalawi, akajibu Matayo. Abu Zalawi, nimefurahi kukufahamu. Watu wale waliokuleta hapa jana unawafahamu? Hapana, siwafahamu, lakini mmoja alijitambulisha kwangu kwa jina la Abdel Fattah Saraf. Ni wao ndio ambao waliokutesa namna hii? Akauliza Dr. Abiha. Ndio. Ni wenyewe, unawafahamu? Akauliza Matayo. Ilikuwaje ukajikuta huko mikononi mwao hawa jamaa? Nieleze ukweli tafadhali. Akasema Dr. Abiha. Nilifika hapa nikitokea Palestina. Nilikuwa na mwenzangu ambaye sifahamu yuko wapi hivi sasa. Tukimtafuta mtu fulani. Tulikuwa tumeongozana na mtu ambaye anamfahamu mtu ambaye tulikuwa tukimtafuta hapa. Mimi na wewe mwenzangu ni wageni katika jiji hili la Riyadh, hivyo Tulimtegemea mwenyeji wetu tulikuwa tumeongozana naye, na kwa kuwa tulikuwa tumefika hapa jijini usiku, alitupeleka katika nyumba fulani hivi tukalala huko hadi asubuhi, na yeye hatukumuona tena. Nilichukuliwa na kuingizwa katika gari na watu ambao nilizani kwamba wametumwa na yule mwenyeji wetu na kupelekwa sehemu ambako nilikutana na Abdel Fattah Sarafu na wenzake, na wakaanza kunipa mateso. Akasema Matayo, kwa nini walikutesa? Akauliza Dr. Abiha. Matayo akabaki kimya. Usiogope kunieleza ukweli, mimi naweza kuwa ni rafiki yako na msaada mkubwa sana kwako, akasema Dr. Abiha. Kuna mambo alikuwa anataka kuyafahamu kuhusu mimi, na tuliposhindwa kuelewana basi wakaanza kunitesa. Mambo gani nataka kuyafahamu kuhusu wewe? Walitaka kufahamu jina langu na kwa nini niko hapa. Nikawataja jina langu, lakini wakasisitiza kwamba hilo sio jina langu, na wakanitaka nieleze jina langu halisi, na ndipo walipoanza kunitesa. Kwa nini hawakuamini nilipokuwa nimetaja jina lako? Kuna kitu ambacho wanakifahamu kuhusu wewe? Akauliza Dr. Abiha. Sifahamu kwa nini walikuwa na wasiwasi na mimi. Wamenitesa sana, wakinilazimisha nikatae tu jina langu na nikubali kwamba mimi ni mtu mwingine, jambo ambalo sikuwa tayari kabisa kulikubali. Nilikuwa tayari kufa kuliko kulazimishwa kukana jina langu mimi, akasema Matayo. Pole sana Abu Zarawi kwa mateso makali sana uliyopata. Naomba nikiweka wazi kwamba umeingia katika mikono ya watu hatari sana na ambao wanaweza akakuua muda wote ule. Abdul Fattah anaongoza genge hatari sana, ni mtu ambaye anaogopwa sana. Nyumba hii inamilikiwa na kundi lake, na mimi waga ninaletewa tu hapa kuhudumia wagonjwa mbalimbali wanaokuwa wameletwa hapa wakiwa na hali mbaya kutokana na mateso wanayokuwa wanayapata. Na kuonea huruma sana na upaswi kuteseka kiasi hiki. Naweza kusaidia, akasema Dr. Abiha na kufunga dirisha, kisha kwa sauti ndogo akamuuliza Matayo, kuna walinzi hapo nje, sitaki wasikie mazungumzo yetu. Una hati ya kusafiria? Ndio ninayo, lakini kila kitu kimebaki katika nyumba ile ambayo tulikuwa tumefikia usiku ule, akasema Matayo. Unaweza kukumbuka mara hapo ni wapi? Mimi ni mgeni hapa Riyadh, hivyo siwezi kabisa kukumbuka mara hapo. Natamani sana kusaidia Abu Zarawi kuondoka hapa, lakini sifahamu nitakusaidiaje bila kuwa na hati ya kusafiria. Kama ungelikuwa nayo, ningeweza kukusaidia kuweza kuondoka hapa nchini na kurejea ulikotoka. Kwani umetokea nchi gani? Natokea Palestina. Wewe Mpalestina? Akauliza Dr. Abiha. Hapana, si Mpalestina, asili yangu ni Misri, akasema Matayo. Kama ningetaka kusaidia uweze kuondoka hapa nchini, unataka kuelekea nchi gani? Akauliza Dr. Abiha. Dr. Abiha, kuna mtu ambaye niliyekuja kumtafuta hapa Riyadh na siwezi kuondoka hapa bila kuonana naye. Ni muhimu sana nikaonana naye. Ni nani ambaye namtafuta? Namtafuta mtu mmoja anaitwa Habiba Jawadi. Habiba Jawadi? Ndio, unamfahamu? Hapana, ila nimewahi kumsikia sikia. Una shida gani na huyo Habiba Jawadi? Ninazo taarifa muhimu sana za kumpa, akasema Matayo. Na Dr. Abiha akaonekanika kama kuna kitu ambacho anakumbuka, alafu akasema, huyu Habiba unayemtaja kwamba umekuja kumtafuta hapa Riyadh, nimewahi kusikia akitajwa kuhusishwa na masuala ya ugaidi. Samahani kuuliza, je, wewe nawe unajihusisha na masuala hayo? Akauliza Dr. Abiha, na Matayo akawa kimya. Usifu Abu Zarawi, unaweza kuniamini. Sifahamu kama Habiba anajihusisha na masuala ya ugaidi, lakini kuna jambo jingine kabisa ambalo nataka kuzungumza naye. Kama unataka kunisaidia, nisaidie tu niweze kuonana na Habiba Jawadi. Hata kama si yeye bali hata mtu wake wa karibu. Akasema Matayo. Nitaangalia kama kuna namna ambayo nitaweza kusaidia kwa hilo, lakini utaendelea kukaa hapa hapa hospitali kwa siku 3 au zaidi ili kuweza kuguza majeraha makubwa uliyopata. Jumba hili limezungukwa na walinzi kila sehemu, hivyo usisubutu kutaka kutoroka. Mimi ndiye ninayejua namna gani nitaweza kusaidia kutoroka mara hapa. Hivyo fuata maelekezo yangu, akasema Dr. Abiha. Asante sana Dr. Abiha, lakini kama sintakuwa ninakusumbua, naomba unisaidie kufahamu mahali alipo mwenzako nilikuja naye anaitwa Nawali. Sawa, nitakusaidia kutafuta taarifa zake, akasema Dr. Abiha na kutoka mle ndani. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 2 za usiku ndege ya shirika la ndege la Ufaransa ilitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam, ikitokea Paris kupitia Nairobi, Kenya. Miongoni mwa abiria waliokuwamo ndani ya ndege hii ni Melanie Davis na Gosugosu. Baada ya kushuka ndegeni, walikamilisha taratibu za uhamiaji na kisha wakaruhusiwa kuingia nchini. Mara tu walipotokeza sehemu ya abiria wanawasili, mwanamke mmoja aliyevaa suti nyeusi akamfuata Melanie. Alikuwa na uso wenye tabasamu. Melanie Davis, karibu sana Dar es Salaam, akasema yule mwanamke na kumsaidia Melanie kusukuma toroli lenye mabegi yake. Melanie akaitumia nafasi hiyo kuzungumza na Gosugosu. Gosugosu, ningetamani sana kama ningeongozana na wewe usiku wa leo, lakini wenyeji wangu hawatakubali. Hata hivyo tutaonana kesho tayari kuanza kazi, akasema Melanie na kumbusu Gosugosu. Usijali Melanie, tutakuwa na muda mrefu sana pamoja, akasema Gosugosu. Na Melanie akamfuata yule mwanamke ambaye alikuwa amekuja kumpokea hadi katika gari, wakaondoka pale uwanjani. Gosugosu hakuwa amemjulisha mtu yoyote kama angerejea siku hii, hivyo akachukua taksi na kuondoka kuelekea nyumbani kwake.
Kwa siku hizi chache nilizokuwa Paris na Melanie, nimekuwa Gosugosu mpya kabisa. Nimekuwa mwenye furaha na kujiamini zaidi. Melanie amenifanya nifurahie maisha aisee. Hapo awali nilikuwa naishi tu ili mradi tu kwamba siku zinasonga, lakini baada ya kukutana na yule mwanamke, mtoto malaika, nimeonja raha ya maisha bana. Namshukuru sana Peniela kwa kuniunganisha na yule mtoto aisee, ambaye imetokea bahati tu aisee kumpata. Akawaza Gosugosu na kutabasama, akakumbuka mazungumzo yake na Melanie usiku uliopita kuhusu kufunga ndoa. Gosugosu, pamoja na hayo yote ulionieleza umeyapitia, lakini sasa amekuisha. Wewe ni Gosugosu mpya. Nakupenda vile ulivyo, sijali kwamba umewahi kuoa watu wangapi, lakini nataka kuwa na wewe. Niko tayari kuvumilia kila kitu, hata kama hautakuwa mume mzuri, kwa sababu nakupenda sana Gosugosu, na lengo langu ni ili nitakapofika Dar es Salaam tayari niweze kuishi na wewe pamoja. Melanie alinishtukiza sana hisia kwa ombi lile la kutaka eti tufunge ndoa. Sikuwa nimelitegemea kabisa kulisikia kutoka katika kinywa chake. Na mimi ni kwa sababu ya mapenzi tu mazito ambayo alikuwa anampatia, ndio maana hataki hata kuishi mbali na mimi. Akawaza na kutabasamu tena. Melanie anapenda kufanya mapenzi na ndio style yake kubwa. Na ukimpata mtoto kama yule lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumridhisha. Hapa kwangu amefika, kwani nitampeleka hadi mbingu ya saba mpaka ye mwenyewe atasema kwamba imetosha, na hicho ndicho kimempagawisha na kumfanya atangaze ndoa. Melanie hajui kama mimi pia nimeoza kwake. Sijawahi penda katika maisha yangu kama anavyompenda Melanie. Amenifanya nifurahie mapenzi. Natamani kama ningelikuwa naye usiku huu. Ninahisi kama huko aliko kuna watu watamuiba. Akatabasamu. Huu ni wivu tu ambao unanisumbua. Sipaswi kabisa kuwa na hofu yoyote. Melanie ni wangu na atakuwa wangu peke yangu. Na hapa yote ambayo atajipendekeza aidha kwa cheo chake au mali zake, atakutana na mimi na nitamuondoa uhai. Sitaki mtu aniingilie katika mapenzi yangu mimi. Akaendelea kuwaza Gosugosu. Alifika nyumbani na kupokewa na watumishi wake, akaenda kuoga na kuandaliwa chakula. Naona hadi chakula si kitamu aisee. Nimezoea pale sikula na Melanie au Peniela, lakini hapa nakula peke yangu. Nyumba imepoa sana hii. Nitazungumza na Melanie ili walau hata mara mbili au tatu kwa wiki awe akilala hapa. Najua hawezi kukataa yule. Akawaza Gosugosu akawa anaendelea kupata chakula na alipomaliza akaenda chumbani kujipumzisha. Gari alimopanda Melanie Davis kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere liliingia katika moja ya mtaa wenye majumba makubwa eneo la Kisamawati. Hili ni eneo tulivu lililoko karibu na bahari ya Hindi. Ni eneo ambalo linajulikana kwa jina jingine kama kijiji cha mabilionea kutokana na wengi wanaoishi eneo hili kuwa ni wafanyabiashara na matajiri wakubwa. Yule mwanamke aliyekuwa akiendesha gari akapunguza mwendo na kukata kulia, akashika njia iliyoelekea katika jumba moja kubwa lililokuwa linawaka taa nyingi sana. Walipokaribia getini, yule mwanamke ambaye alijitambulisha kwa Melanie anaitwa Joyce alitoa kiunga mbali na akaelekeza katika geti, likaanza kufunga taratibu. Gari likaingia ndani, geti likajifunga. Gari likasimama mbele ya jumba lile kubwa na zuri la ghorofa mbili. Melanie, karibu sana Dar es Salaam. Hali ya hewa hapa ni joto tofauti na Paris, akasema Joyce. Nimewahi kuishi hapa, hivyo ninaifahamu sana hali ya hewa jijini, akajibu Melanie. Mabegi yakashushwa kutoka ndani ya gari na mlango ukafunguliwa akaingia ndani. Melanie, hii ndio nyumba yako utakayokuwa ukiishi. Ni nyumba ya ghorofa mbili. Eneo hili linaitwa Kisamawati au kwa jina maarufu lilozoeleka hapa mjini ni kijiji cha mabilionea. Wanapita hivyo kutokana na wengi wanaoishi huku ni watu wenye uwezo mkubwa sana kifedha, akasema Joyce. Ni eneo tulivu sana, nimepapenda, akasema Melanie. Ni kweli ni eneo tulivu sana, na ukiwa hapa katika jumba hili bahari haiko mbali. Waweza siku moja ukaamua tu kutembea kwenda kupumzika baharini. Tumechagua uishi katika nyumba hii kwa sababu za kiusalama. Asanteni sana kwa kuchagua nyumba hii. Napenda kuishi karibu sana na bahari, akasema Melanie. Kisha Joyce akamuomba amtembeze katika sehemu mbalimbali za jumba lile. Kama nilivyokueleza, jumba hili ni kubwa na lina vyumba vingi sana. Kuna sebule tatu, moja ya kawaida, nyingine ya wageni muhimu na moja ya kwako na wageni wako binafsi. Kuna vyumba vitano vya kulala na vyote vinajitosheleza kila kitu ndani. Vipo vyumba vingine vinne vya kulala ambavyo ni vya kawaida. Kuna majiko mawili na una jiko lako binafsi ambalo unajitegemea. Kuna chumba cha mapumziko ya faragha, vyumba viwili vya mapumziko, chumba cha filamu, chumba cha muziki ambako kuna piano kubwa, kuna chumba cha mazoezi na vile vile kuna saluni yako hapa. Huna haja kwenda katika saluni za kulipia. Nje kuna bwawa kubwa sana la kuogelea, sehemu ya kupumzikia, vile vile kuna bustani nzuri sana, akasema Joyce na kumtembeza Melanie katika sehemu mbalimbali za jumba lile. Melanie, jumba hili halina mlinzi lakini limezungukwa na kamera za siri za ulinzi. Ukiwa chumbani kwako Unaweza kufuatilia kujua kila kinachoendelea ndani na nje ya nyumba yako. Ukiwa chumbani kwako, mtu yoyote ambaye atafika katika geti la nyumba yako utajulishwa na utaamua kumkaribisha ndani kwa kumfungulia geti au kutokumfungulia. Kwa ufupi ni kwamba nyumba hii ina mfumo mkubwa sana wa ulinzi, huhitaji mlinzi. Kuna silaha zimefichwa sehemu, na kama kuna hatari yoyote ile unaweza kumshambulia yote kwa kutumia silaha zilizofichwa ukiwa uko chumbani kwako. Hivyo ukiwa hapa usiwe na wasiwasi kuhusu usalama wako. Uko salama sana, akasema Joyce, na mara ukasikika mlio fulani. Huu ni mlio ambao kuashiria kwamba kuna mtu yupo getini, na kama ukiangalia katika runinga kweli kuna mtu, na huyo hapa ni Edwin Mbeko, akasema Joyce na kumueleza Melanie namna ya kuweza kutumia mfumo. Joyce akashuka chini kwenda kumpokea Edwin na kumpeleka juu katika sebule ya Melanie. Melanie, karibu sana Dar es Salaam, akasema Edwin na kumpa mkono Melanie. Nashukuru sana, nimekusha karibia, akasema Melanie. Naitwa Edwin Mbeko, naamini kwamba tayari umekwisha pata taarifa zangu kutoka kwa Devota Adolf, akasema Edwin. Devota amekwisha nieleza kila kitu kuhusu wewe. Amekupa sifa nyingi sana kwa kuwa mwepesi katika kutekeleza maelekezo yote unayokuwa unapewa, akasema Melanie, na Edwin akatabasamu. Ninaongoza idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, idara ambayo mwenyewe Devota amewahi kuiongoza na ndiye alianzisha. Binafsi ndiye ambaye aliyeniagiza katika idara ile na kunifundisha mambo mengi sana. Devota amebobea sana katika masuala ya ujasusi. Pole na safari. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini nashukuru kwamba nimefika salama. Vipi hapa mambo yanakwendaje? Hapa kila kitu kinakwenda vizuri kama alivyokuwa amekueleza Devota. Maandalizi yote yamekamilika. Kwanza ni sehemu yako ya makazi, tumekutafutia nyumba hii hapa ambayo naamini kabisa utaipenda. Joyce ameshanitembeza sehemu mbalimbali za jumba hili na kwa ujumla nimelipenda sana. Karibu kila kitu ninachokihitaji kipo. Asante sana, akasema Melanie. Asante pia kwa kulipenda ile jumba. Katika kulichagua tumezingatia mambo mengi na kubwa likiwa ni usalama na usiri. Usalama ni mkubwa sana ndani ya jumba hili na naamini kwamba Joyce amekwisha kujulisha. Ya, amekwisha nijulisha kila kitu, akasema Melanie. Katika jumba hili utaishi na watumishi wawili, wote wanatoka Ufaransa na watawasili kesho. Wote wawili ni watu waliopitia mafunzo ya ujasusi na wanakuja hapa kwa kazi maalum kukusaidia wewe tu. Wanajua kila kinachoendelea na wanajua watakusaidia vipi, na vile vile watakuwa ni kama vile walinzi wako humu ndani. Kutakuwa na timu ya walinzi wa asili ambao hutawaona, lakini watakuwa na wewe kila uendako kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama. Pale kutakapotokea kitu chochote cha usalama wako, walinzi hao watajitokeza. Awali tulipanga walinzi hao watoke Ufaransa, lakini baada ya kutathmini kwa kina tukaona kwamba tuwatumie watu hapa Tanzania. Kuna watu nimewaandaa wenye umahiri mkubwa sana. Ni vijana ambao nimewahi kuwatumia katika shughuli mbalimbali katika idara yangu. Lakini kwa sasa hivi nimeweka pembeni, kazi yao itakuwa ni moja tu, kukulinda wewe. Utakuwa pia na dereva maalum kwa ajili ya kupeleka sehemu mbalimbali unazotakiwa kwenda. Dereva wako atakuwa ni Joyce, yule ambaye amekupokea uwanja wa ndege usiku. Joyce pamoja na kuwa kwamba atakuwa dereva wako, lakini atakuwa pia ni mlinzi wako. Joyce ana mafunzo makubwa sana ya ujasusi na alipelekwa mafunzoni na Tamari kupata mafunzo maalum. Alimwandaa ili awe ni mlinzi wake binafsi, lakini kwa bahati mbaya akauawa. Joyce pia atakuwa akiishi na wewe ndani ya jumba hili. Ukiacha walinzi hao ambao watakuwa wanakufuata kwa siri kila uendapo, kutakuwa na timu nyingine ambao wao watakuwa wakifuatilia kwa kutumia vifaa maalum. Wanatumia satellite katika kufuatilia. Vile vile watakuwa na uwezo wa kudukua kamera zote za barabarani na katika majengo mbalimbali utakapokuwa unapita na kuingia. Lengo ni kuhakikisha kwamba unakuwa kwa salama. Utakuwa na katibu wako Muktasi, huyu naye alipelekwa nje ya nchi katika mafunzo na Tamara. Nimemrejesha nyumbani aje kushiriki katika operesheni. Kwa ujumla ni kwamba tumejipanga vyema kabisa kila sehemu kuhakikisha kwamba unakuwa kwa salama, akasema Edwin. Asante sana Edwin kwa maandalizi haya makubwa sana ambayo uliyofanya, akasema Melanie. Tukiachana na masuala ya ulinzi, tugeukie sasa katika ile kazi yenyewe iliyokuleta hapa Tanzania. Si kazi nyepesi, ni kazi ngumu, lakini hauko peke yako, sisi tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba unafanikiwa kila kitu kama kinavyotakiwa, akasema Edwin na kutoa mkebe kutoka katika koti lake ambalo ulikuwa na sigara kubwa hivi, akachomoa moja. Sigara? Akamuuliza Melanie. No thank you, akasema Melanie. Hapana. Na Edwin akaiwasha ile sigara kubwa akaanza kuvuta na kusema, mkutano mkuu wa wake za marais duniani unatarajiwa kuweza kufanywa hapa Tanzania wiki mbili zijazo, na kwa kiasi kikubwa maandalizi yake yamekwisha kamilika. Ni mkutano mkubwa na wake za marais wengi duniani wamethibitisha kushiriki katika mkutano huo, isipokuwa wake za marais wa mataifa makubwa kama vile Marekani, Ufaransa na kadhalika. Ulinzi ni mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba mkutano unafanyika vizuri na kwa amani.
Idara yangu SNSA nayo imepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mkutano unafanyika bila kuwepo kwa kitisho chochote kile cha usalama kabla na baada ya mkutano. Maelekezo yaliyotolewa na Devota ni kumua mke wa rais wa Rwanda mara tu atakapokuja katika mkutano huo, na tumeelekezwa tuhakikishe kwamba mauaji hayo yanaonekana kama vile yamefanywa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari tunazo taarifa za hoteli atakapokuwa amefikia Bi Uwineza Ntezimana, mke wa rais wa Rwanda. Kazi iliyoko mbele yetu ni namna ya kuweza kuihusisha nchi ya Kongo na mauaji yake, akasema Edwin. Sikiliza Edwin, swali lazima liwe kubwa na lilete mtikisiko mkubwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa nchi za Rwanda na DRC hazina mahusiano mazuri na Uganda. Rwanda na Uganda zimekuwa zikitupiana maneno makali sana. Uganda na DRC pia hazina mahusiano mazuri baada ya majeshi ya Kongo kuwafurumusha waasi na kuvuka hadi mpaka wa Uganda. Na inadaiwa kwamba waliua raia kadhaa, na jambo hilo limeleta mvutano mkubwa sana na kuifanya Uganda kuimarisha vikosi vyake katika mpaka wake na Kongo pamoja na Rwanda. Misuguano hii inashughulikiwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kabla haijamalizika tunaweza kulitumia kama dirisha la kuweza kutekeleza mpango wetu. Mke wa rais wa Rwanda na mke wa rais wa Kongo wanapaswa kuuawa kwa pamoja, na serikali ya Uganda ndio ambayo itakayobeba mzigo huo. Tukilifanikisha hilo, msuguano utaongezeka na kuwa mkubwa zaidi. Rwanda na Kongo zitailaumu Uganda kwa mauaji hayo. Tanzania pia italaumiwa kwa kushindwa kuimarisha ulinzi wake kwa wake hao wa viongozi wa Afrika, na Afrika Mashariki itaingia katika mzozo mkubwa sana. Unaonaje mpango huu? Akauliza Melanie. Ni mpango mzuri na utalifanya jambo hili kuwa kubwa zaidi. Kikubwa ni namna ya utekelezaji wake. Usihofu kuhusu utekelezaji wake. Nataka hadi kufikia kesho saa 2 asubuhi nipate taarifa za kuhusiana na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa nchini, akasema Melanie. Walizungumza mikakati mbalimbali ya namna ya kuweza kutekeleza mipango yao na kisha Edwin akaaga akaondoka. Baada ya Edwin kuondoka, Melanie akiwa chumbani kwake akafungua kompyuta yake na kuitafuta picha ya Rebecca Eyanga, mke wa Patrice Eyanga, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mume wako ameshiriki katika mauaji ya wazazi wangu, na wewe siku zako zinahesabika. Lazima Patrice Eyanga naye apate uchungu mkubwa wa kupotelewa na mtu wake wa muhimu kama uchungu ninaopata mimi kwa wazazi wangu kuuawa. Nimekwisha kiapo kwamba hakuna aliyeshiriki katika mauaji ya wazazi wangu atabaki salama. Akawaza na kufuta machozi. Wiki natakiwa kwenda jijini Kinshasa kutembelea makaburi ya wazazi wangu. Sikuhudhuria mazishi yao, hivyo nataka kuona mahali walipopumzishwa. Baada ya kutoka huko na kupata baraka zao ndipo nitakapoanza rasmi kazi yangu, akawaza Melanie. Saa 12 za asubuhi Melanie alipigiwa simu na Edwin Mbeko akamjulisha kwamba amemtumia taarifa za balozi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hapa nchini katika barua pepe yake. Melanie akaamka na kuelekea katika chumba cha mazoezi ambako alimkuta Joyce naye amekwisha amka akifanya mazoezi. Waliungana pamoja katika mazoezi kisha kila mmoja akaelekea chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya kuianza siku. Hawakuwa na mtumishi bado, hivyo Joyce akaandaa kifungua kinywa. Wakati Joyce akiandaa kifungua kinywa, Melanie alikuwa yuko chumbani kwake akijiandaa. Siku hii alivaa suti ya rangi nyeupe ambayo sketi yake iliishia juu kidogo ya magoti na kuwa na mpasuo mdogo hivi kwa nyuma. Alijiangalia kwenye kioo akatabasamu. Waliotengeneza namna hii wanastahili pongezi kubwa sana. Yaani kwa muonekano hakuna mwanaume anayeweza kuponyoka kama nikimhitaji. Akawaza na kuchukua moja ya simu kati ya simu tatu alizokuwa nazo mezani ambazo alikuwa amepewa na Edwin kwa ajili ya mawasiliano. Akaziandika namba za simu alizopewa na Gosugosu akampigia. Hello, akasema Gosugosu baada ya kupokea simu akiwa hafahamu namba zile ni za nani. Hello mpenzi wangu, habari za asubuhi, akauliza Melanie. Melanie, habari yako malaika wangu? Umeamka salama? Ya, nimeamka salama mpenzi, sijui wewe. Hata mimi nimeamka salama kabisa. Mawazo yote juu yako, akasema Gosugosu na Melanie akatabasamu. Darling, hiyo ndo namba yangu ninayoitumia hapa Tanzania. Muda wote ukitaka kunitafuta basi utanitafuta katika namba hiyo. Kwa shughuli zote za kiofisi itatumika namba hiyo, akasema Melanie. Ah, asante sana Melanie. Vipi kuhusu ratiba yako ya siku ya leo? Ah, nitakuwa na mizunguko kadhaa leo, lakini kabla ya mizunguko yangu nataka kwanza nijitambulishe kwa wafanyakazi ili waweze kunifahamu na mimi niwafahamu, na kazi hiyo ya kunitambulisha utaifanya wewe. Nataka nifahamu ofisi yako alafu ndipo nitaendelea na shughuli nyingine. Nielekeze tukutane wapi? Akauliza Melanie. Nielekeze mara ulipo nije kuchukua, akasema Gosugosu. Usijali Gosugosu, na dereva ambaye anaweza kunileta mahala popote ulipo. Oh, safi sana. Basi mwambie kulete ofisi za Mapeni Group CO Limited. Mimi nitakuwepo pale na kusubiri.
Akasema Gosugosu. Asante sana Gosugosu, utaonana muda si mrefu. Nakupenda sana, akasema Melanie. Nakupenda pia Melanie, akasema Gosugosu, na Melanie akakata simu. Melanie akatoka chumbani kwake na kuelekea chini ambako alimkuta Joyce akiwa tayari amejiandaa, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na mwanamke mmoja mfupi mwenye weusi wa kung'aa. Hello ladies, akasema Melanie, na yule mwanamke aliyekuwa anazungumza na Joyce akashtuka baada ya kumuona Melanie. Madam Melanie, huyo hapa anaitwa Frimina Mbozi, ndiye atakayekuwa katibu wako muhutasi, akasema Joyce. Oh, hello Frimina, akasema Melanie na kumpa mkono Frimina. Hello Madam Melanie, na mimi tayari taarifa zangu nazo. Ah, hutajali nikuita Mina badala ya Frimina? Akauliza Melanie. Hakuna tatizo Madam Melanie. Good. Mina, taarifa zako tayari ninazo, karibu sana, akasema Melanie, na wote wakaenda kupata kifungua kinywa, na baada ya kumaliza safari kaanza. Kituo cha kwanza ilikuwa ni katika ofisi kuu za Mapeni Group. Gosugosu ambaye alikwisha wasili toka mapema ndiye alimpokea Melanie. Siku hii alikuwa amevalia suti nzuri nyeusi na kila mmoja alimsifia kwa muonekano ule. Wengi hawakumzoea kumuona akiwa amependeza namna ile. Baada ya kupokelewa, Melanie akatembezwa katika ofisi mbalimbali za jengo lile la ghorofa tatu, halafu akaingizwa katika ofisi yake kubwa ambayo ilikuwa ni ofisi ya Mateo Murumbi, kisha ikatumiwa na Gosugosu na sasa ni ya Melanie Davis. Ofisi nzuri sana hii, nimeipenda ise, akasema Melanie, alafu akaenda kukutana na wafanyakazi ambao walitaarifiwa kuacha kila kitu na kukusanyika katika ukumbi mkubwa wa mikutano. Walifahamu kwamba kuna ugeni, lakini hawakujua mgeni yule ni nani. Aliyemfahamu ni Gosugosu pekee. Gosugosu akiwa ameongozana na Melanie na katibu wake Frimina waliingia katika ukumbi wa mkutano. Gosugosu akawasalimu wafanyakazi wale, alafu akatumia nafasi ile kuweza kuwatangazia rasmi kwamba kuanzia wakati ule Melanie Davis ndiye mmiliki mpya wa kampuni ya Mapeni. Wafanyakazi wote walipatwa na mshangao mkubwa. Gosugosu akawaeleza sababu za mmiliki wa kampuni ile kuamua kuuza biashara zake kwa mtu mwingine. Melanie akaribishwa kuzungumza na wafanyakazi, akazungumza nao kwa muda mfupi na kuhakikishia kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote, kila kitu kitaendelea kuwa kama kilivyokuwa awali, na kuomba wafanyakazi ushirikiano mkubwa. Baada ya mkutano ule na wafanyakazi, Melanie akarejea ofisini kwake na rasmi Gosugosu akamkabidhi ofisi. Gosugosu, huna haja ya kuweza kunikabidhi ofisi. Hii itaendelea kuwa ni ofisi yako. Mimi nitatafuta ofisi nyingine. Wewe bado ni meneja mkuu wa makampuni haya yote. Kama nilivyokuamini Peniela, na mimi pia nakuamini vile vile. Kila kitu kitakuwa chini yako, akasema Melanie na kumfuata Gosugosu akambusu. Japo bado nasubiri jibu lako kuhusu kufunga ndoa, lakini wewe tayari ni mume wangu Gosugosu. Wewe ni mfalme wangu na kila kilicho changu ni cha kwako, akasema Melanie na kumbusu. Asante sana Melanie kwa kuniamini, nitahakikisha kwamba hujuti kuniamini, akasema Gosugosu huku Melanie akichezea tai yake. Gosugosu, kulala usiku mmoja bila uwepo wako pembeni yangu naona kama vile ni miezi mitatu. Jioni leo nitakuja nyumbani kwako japo sintalala, akasema Melanie na kumbusu tena, alafu akamwaga kwamba anakwenda katika mizunguko yake mingine, wataonana jioni. Kisha Melanie akaondoka katika ofisi kuu za Mapeni Group huku akiacha gumzo, watu wakijadili uzuri wake. Kutoka ofisi za Mapeni Group, Melanie akaelekea katika ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipokewa vizuri sana, akajitambulisha kama yeye ana asili ya Kongo lakini ametokea Ufaransa na alikuwa anahitaji kuonana na balozi wa DRC nchini Tanzania. Balozi hakuwa na mtu yeyote ofisini, hivyo Melanie alikaribishwa ndani. Mheshimiwa balozi, akasema Melanie akitumia lugha ya Kifaransa huku akitabasamu na kumpa mkono balozi. Halo, habari yako? Karibu sana, akasema balozi na kumwelekeza Melanie katika sofa zuri lililokuwa mle ofisini. Naitwa Melanie Davis, nina asili ya Kongo lakini naishi Ufaransa, akasema Melanie. Nafurahi kufahamu Melanie, mimi naitwa Germanus Mapupu, balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Tanzania. Karibu, karibu sana katika ubalozi wetu hapa Dar es Salaam. Nashukuru sana mheshimiwa balozi, akasema Melanie na kukaa vizuri, kwani sketi yake fupi aliyokuwa amevaa ilikuwa imepanda juu sana na kuacha sehemu kubwa ya mapaja yake wazi. Niite Mr. Mapupu inatosha, akasema balozi huku akitabasamu. Kaona paja tu tayari amekushaanza kujichekesha chekesha hapa, akawaza Melanie. Mheshimiwa balozi Mr. Mapupu, kama nilivyokuwa nimekujulisha kwamba mimi asili yangu ni Kongo, wazazi wangu wote wawili ni wazaliwa wa Kongo lakini walihamia Ufaransa kibiashara. Kwa sasa hivi wote wawili wametangulia mbele za haki na mimi ndiye ambaye nilikuwa nimebaki nikisimamia mali ambazo walizoziacha. Nataka kupanua biashara walizoziacha wazazi wangu na nataka kuongeza uwekezaji zaidi hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tayari nimenunua makampuni kadhaa hapa Tanzania na sasa hivi nataka niwekeze pia huko nyumbani Kongo, akasema Melanie. Hongera sana Melanie kwa uamuzi huo mkubwa sana na kuamua kuja kuwekeza nyumbani.
Wapo watu wengi sana kwa kutoka bara la Afrika wamepata fedha nyingi sana huko ughaibuni na hawakumbuki kabisa na kurejea kuwekeza nyumbani na kuwapatia ajira ndugu zao. Wao wamefanya maamuzi mazuri sana. Tunahitaji sana uwekezaji kutoka nje, na kwa hivi sasa nchi ya Kongo imeweka sera nzuri sana za kuvuta wawekezaji, na wewe pia ukiwa kama ni Mkongo basi utapewa kipaumbele kikubwa sana. Ni sekta zipi ambazo unataka kuwekeza? Akauliza Balozi Mapupu. Bado sijajua ni sekta ipi ninaweza kuwekeza na kupata faida, ndio maana nimekuja hapa kwako nikitaka kupata kibali cha dharura niweze kuingia nchini Kongo nikaonane na idara inayohusika na uwekezaji, nizungumze nao, na nikitoka huko basi nitakuwa nimeshapata picha kamili ya ni sehemu gani naweza kuwekeza, akasema Melanie. Balozi Mapupu alielekeza Melanie aandaliwe nyaraka za kumwezesha kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na dakika 15 tayari kitu kilikuwa tayari. Hapa Dar es Salaam inapatikana sehemu gani? Akauliza Balozi Mapupu. Melanie akatoa simu na kumpatia balozi namba zake, naye balozi akampatia za kwake. Nitakaporejea kutoka Kongo nitakupigia kukujulisha, na kama utakuwa na nafasi basi tunaweza kukutana jioni moja hivi kwa chakula na kinywaji tukabadilishana mawazo, akasema Melanie huku akitabasamu. Nitafurahi sana Melanie, utakaporejea tafadhali usiache kunipigia simu, akasisitiza Balozi Mapupu na kumsindikiza Melanie hadi katika gari lake, wakaagana akaondoka. Balozi Mapupu tayari amekwisha ingia katika kitabu changu chekundu. Mate amemtoka sasa alipoona paja ambalo lilivyokuwa linang'aa hapa. Sikuwahi kabisa kujua kama wanaume ni wadhaifu kiasi hiki. Walionitengeneza ikawa na umbo ile ese. Nitaendelea kuwasifu siku zote kwa akili kubwa waliokuwa wameitumia. Walijua kabisa kwamba nikiwa na umbo la namna hii hakuna mwanaume anaweza akanikatalia jambo lolote lile, akawaza Melanie na kutabasamu. Basi msikilizaji, tumalizie sehemu hii ya 13 tukiwa pande za Riyadh, Saudi Arabia. Dr. Abiha aliingia katika chumba alimo Mateo Mulumbi. Kama kawaida alikuwa ameongozana na wale jamaa waliokuwa na silaha, akawataka wamsubiri nje amhudumie mgonjwa. Habari yako Abu Zarawi, akasema Dr. Abiha. Nzuri kabisa Dr. Abiha. Vipi maendeleo yako? Naendelea vizuri tu, tofauti na jana. Nafurahi kusikia hivyo, akasema Dr. Abiha na kumpima Mathayo, alafu akasema, unaendelea vizuri Abu Zarawi. Asante kwa huduma nzuri Dr. Abiha. Ulifanikiwa kupata taarifa zote kuhusiana na yule mwenzangu Nawari? Akauliza Mathayo. Hapana, bado sijafanikiwa kupata taarifa zake zote zile. Unaweza kunieleza zaidi kuhusu huyo mwenzako? Ni mpenzi wako? Akauliza Dr. Abiha. Hapana, si mpenzi wangu. Ni mke wa kiongozi wangu, akasema Mathayo. Wewe ni mwanachama wa kikundi kipi? Akauliza Abiha. Mimi ni mwanachama wa kikundi cha Amari Nazari Brigades ambacho kinapambana na Israel kudai haki za taifa la Palestina, akasema Mathayo. Wewe ni Mpalestina? Hapana, mimi si Mpalestina. Asili yangu mimi ni Misri. Babangu alijulikana kama Khalid Ali-Zalawi na aliuliwa na wanajeshi wa Israeli. Baada ya hapo ndipo nilipoamua kuingia katika mapambano na Israeli. Nilijiunga na kikundi cha Amari Nazari Brigades na huko tumekuwa tukiendeleza mapambano dhidi ya Israel. Ajuzi kiongozi wetu ambaye ni Amari Nazari ameuliwa na vikosi vya Israeli. Yule mwanamke ambaye nilikuwa naye Nawali alikuwa ni mke wa Amari Nazari na alinikabidhi nimlinde na hakikisha kwamba anakuwa yuko salama, akasema Mathayo. Kwa nini unamtafuta Bibi Jawadi? Akauliza Dr. Abiha. Kuna taarifa muhimu sana ambazo nataka kumpatia. Kuhusu nini? Akauliza Dr. Abiha. Kuna mtu wake wa muhimu sana ambaye nafahamu mahali alipo, akasema Mathayo. Abu Zarawi, utakataa nikisema kwamba wewe ni gaidi? Akauliza. Mimi si gaidi, akajibu Mathayo. Kama si gaidi, kwa nini mnaua watu wasiokuwa na hatia? Haya ni mapambano Dr. Abiha, na ni mapambano ya kudai haki. Wapalestina wana haki ya kuweza kupigana kwa ajili ya ardhi yao ambayo inakaliwa kimabavu na Israeli. Kwa nini Israel wanapoua Palestina dunia inaona ni sawa tu, lakini Wapalestina wanapokuwa wanaua Israel viongozi wa mataifa wanasimama na kulaani? Palestina wanapigana kwa haki ya ardhi yao na Israel hawana budi kurejesha ardhi hiyo na kuacha ukandamizaji unaofanywa Palestina, akasema Mathayo. Abu, wewe ni Muislamu na ninaamini kwamba unasoma kitabu chetu tukufu. Unaweza kuniambia katika kitabu chetu kinasemaje kuhusu kuua watu wasiokuwa na hatia? Akauliza Dr. Abiha. Mwenyezi Mungu ameagiza kwamba tusiue nafsi ambayo amekataza, akasema Mathayo. Kwa nini sasa mnaua watu wasiokuwa na hatia? Akauliza Dr. Abiha. Katika Qur'an tunaambiwa, napiganeni katika njia ya Allah na wale wanaokupigeni, wala msipindukie mipaka, kwani Allah hawapendi walukao mipaka. Na waueni popote pale mwakutapo, na muwatoe popote walipowatoeni, kwani kuwaharibu watu na dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua. Wala msipigane nao karibu na msikiti mtakatifu wa Maka mpaka wakupigeni huko. Wakikupigeni huko, basi nanyi pia wapigeni, Namna hivi ndivyo alivyo malipo ya makafiri, lakini kama wakikoma, Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Akasema Mathayo, na Dr. Abiha akabaki anamtizama tu. Sina haja ya kueleza zaidi kwani maelezo hayo yanajitosheleza kabisa, akasema Mathayo. Kweli yanajitosheleza, akasema Dr. Abiha. Lini utanisaidia niweze kutoka humu ndani? Vipi kuhusu Habiba Jawadi, umepata taarifa zake zote zile? Akauliza Mathayo. Naendelea kutengeneza mpango wa kutorosha, pale nitakapokuwa tayari nitakujulisha, akasema Dr. Abiha. Dr. Abiha, tafadhali naomba unisaidie kupata taarifa za Habiba Jawadi. Ninahitaji sana kumuona, akasema Mathayo. Sawa, nitakusaidia Abu Zalawi, akasema Dr. Abiha, na kutoka mle ndani akamwacha Mathayo. Leo karibia miaka miwili nikiwa kule nilipata mafunzo ya lugha ya Kiarabu na kupata mafunzo kuhusu Uislamu. Kama nisingepata mafunzo yale, swali alilokuuliza Dr. Abiha lingeniumbua. Anaonekana na nia kabisa dhati ya kutaka kunisaidia. Naomba fanya haraka kabisa nisaidie, kwani wale jamaa wakijua nimepata nafuu watanirejesha tena kuendelea kuteseka. Akinitoa hapa lazima nifanye juu chini nimpate Habiba Jawadi. Naamini yuko hapa Saudi Arabia na siwezi kuondoka bila kuonana na yeye, akawaza Mathayo. Basi kilichoendelea msikilizaji, tutajua katika sehemu inayokuja. Ni sehemu ya 14 ya simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Melanie Chuma tayari ameshatoka Tanzania na tayari kashapata njia kwenda Kongo kuangalia makaburi ya wazazi wake. Anasema akitoka huko anakuja kuwasha moto rasmi. Vipi mapenzi yake na Gosugosu? Kumbuka Gosugosu yupo katika kitengo cha kumlinda rais na mipango miovu ya mataifa ya kimagharibi huko. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Melanie huyu hapa ndani ya penzi na Gosugosu, ambaye yeye ndo ambaye anaendeleza mipango ya hayo mataifa makubwa ya kuihujumu Afrika Mashariki. Watakapojua kusomana kwamba mmoja ni uko upande gani na mwingine upande gani, nini kitakachokuwa? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 14 kujua nini kiliendelea.